Kwamba kuna tofauti kubwa sana ya uwiano mkubwa kati ya mioyo ya watu wangu na imani zao. Yaani watu wana imani kubwa ya kumtumikia Mungu, lakini wana moyo mdogo sana. Yaani wana moyo mdogo sana. Kuna watu hapa ukiwapa milioni 100 wanaweza kubadilisha hata dini. Ukamkuta kabisa kashikuta anasema alhamdulillah, yani kabisa. Alafu unajua sio washirika, maana hapa washirika ni wachache, wachungaji mko wengi. Hivi kama kuna mchungaji anaweza akapigania hela ya mzungu ikiletwa, kama mzungu ataleta hela ya kuandaa kongamano la chuma unoa chuma milioni 20-30, alafu wachungaji wapigane kwa ajili ya kupata hapo 200,000 300,000, wakipewa 100. Kwani unatumia vipimo vikubwa wakati kuna vipimo vidogo tu? Unapewa kutunza hela ya kwaya, unahama na hela ya kwaya. Yaani hapa unahama na hela ya kwaya. Sio mbali hapa Moria, kule kwenu mmeokoka, hapa kwetu sisi. Nikisema wanakwaya wanajua. Mtu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu kabisa, lakini anahama kanisa na anadaiwa hela karibu milioni ya kwaya na anajifanya haelewi. Nikamwambia nitakupeleka jela. Zamani nilikuwa sina akili, siku hizi na akili. Polisi ipo kwa ajili ya wenye dhambi wasiotaka kutubu. Sema amina yenye afya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwiano wa imani na moyo ni vitu viwili tofauti. Wakati moyo wa mtu, wana wa Mungu mnanisikia vizuri? Kuna umuhimu sana wa kubalance moyo wako juu ya kumpenda Mungu. Maana kipimo cha kumpenda Mungu kimeandikwa tu pale, apendaye kidogo atatoa kidogo. Kiwango gani wewe unaweka kwa Mungu? Hebu pima sasa hivi maisha yako. Hivi kitokea sasa hivi Mungu anataka umpe nyumba yako, unafanyaje? Nataka kusikia amina. Uwiano kati, jamani, Bwana asifiwe sana, kati ya moyo na imani vinatofautiana. Mdomo unaongea imani, maombi yanaongea imani. Halo, Bwana asifiwe. Lakini mpe hela. Wachungaji mlioko hapa, kama umekuwa mchungaji miaka mitatu mitano, watu wengi asilimia zaidi ya 70, mimi kwangu ni 90, asilimia zaidi ya 90 ya waliofanikiwa kanisani waliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Uwiano wa imani ya mtu na moyo wa mtu katika kumpenda Mungu vinatofautiana. Sasa Mungu anataka kufanya wiring, kuviunganisha hivi vitu vitatu vifanye kazi pamoja. Maana kimoja kikizidi mwingine unakuwa uchawi. Imani ikiwa kubwa kuliko matendo inakuwa ni uchawi. Halo. Kuna watu wanaongeaga kama washirikina. Yaani akiona jambo kama hajakufurahia anaanza kukutabiria mabaya. Na Mungu atusaidie sana sisi wachungaji ndio watabiri wa mabaya juu ya watoto wetu. Ukiacha kuwa mshirikina, ukipenda waliofanikiwa. Wangapi mnajua dhambi kubwa ya kanisa ni watu wa Mungu hawapendi waliofanikiwa? Ukiona hiki ninachokisema hakijawahi kukupata, kuna mahali hujafika. Mtu yeyote aliyeaonja mafanikio kidogo katika Kristo alikutana na upinzani wa kwanza katika nyumba ya Mungu.
Na hii si dhambi ya kanisa la leo, ilianza hata kanisa la Yakobo nyumbani. Yusufu anaota ndoto, anajua hao ni washikaji zangu, ndio majamaa zangu, hao ndio tutakula nao haya mambo yakitokea bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu amenionyesha naenda Marekani. Huyu ni brother, nikienda Marekani nitaleta hapa nini range nitamletea. I said bro, nimeota. Umeota nini? Anataka wote umwambie, yani jana mchungaji, nimeota nimekufa. Mlokole hapo mtaenda sakila kwenye maombi. Shamba la katani, shamba shamba rama maka. Yani umemwambia umeota umefanya nini? Umekufa. Kanisa linafanyia kazi mambo mafu kuliko mambo yaliyo hai. Unabii unaopewa heshima ni unabii wa uharibifu. Mtumishi wa Mungu, nimeota. Umeota nini? Yaani nimeota niko uchi kabisa wa mnyama. Kila kitu kiko nje. Ndio. Anakuambia tupange maombi. Wiki ijayo Jumatano nitakuwa na nafasi. Mpelekee ndoto nzuri. Mwambie nimeota. Mungu amenionyesha pale mjini Arusha nimenunua ile stendi ya mabasi. Kwani haiwezekani? Jamani, haiwezekani. Jamani, haiwezekani. Sema kwa sauti kama unaelewa, haiwezekani. Unajua hata akisikiliza tena atasema wewe umechanganyikiwa, nenda zako. Hataki hata uweka moyo wake kwenye ufahamu. Unajua hii umeota kabisa stendi nzima inaonekana. Unajua stendi ya mabasi, unajua lugha zetu za kilokole sasa. Nataka kutoa unabii pale. Haleluya. Mabasi ni huduma, si mabasi, ni magari. Alafu yanaleta watu. Inaonekana Mungu anaenda kukuinua hapa Arusha uwe na huduma kubwa kiasi kwamba hizi huduma nyingine ndogo ndogo zitakuwa zinakuja zinapaki pale kwako. Atakwambia hivyo. Wangapi mnakubali Mmbando nimenunua stendi ya mabasi kwa kongamano hili? Nyie si mahuduma makubwa makubwa, ni masemitrela mmekuja kupaki hapa. Mbona kama ninatabiri mbona kama ninatabiri jamani? Haleluya. Hey, mtumishi yeye nimeota hii ndoto. Kumbe Mungu anataka kumfanya Mmbando awe sehemu ya kusababisha watu wengine waje pale wakutane, waweke, wabebe abiria, wafanye nini, waende. Na ngoja nikwambie, huduma afanyayo mtu yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, utukufu ni wa Kristo, sio wa kwake. Nataka kusikia amina yenye afya. Jifunze kuwapenda watu, kwa sababu chochote afanyacho mtumishi wa Bwana, kiwe kidogo ni kwa ajili ya Bwana, kiwe kikubwa utukufu ni kwa ajili ya Bwana. Ile heshima sio kwa ajili yake, usione wivu, maana anafanya kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Yeye ni mtendakazi tu. Mungu anaweza akatumia yeyote kukusanya maelfu. Ukipenda hicho kitu utashangaa na wewe Mungu. Mungu anazo staili. Mungu anazo huduma kibao. Mungu anazo ishara. Mbona ametengeneza chuma unoa chuma, huduma ya watumishi. We Mungu atakutengenezea chuma unoa chuma, huduma ya wanawake, ama huduma ya vijana, ama huduma ya waimbaji, ama huduma ya matajiri, ama huduma ya wafanyabiashara. Unashangaa tu Mungu anakupa mafunuo ya kuandaa huduma, semina za wafanyabiashara. Unashangaa mpaka Waislamu, watu wote. Yaani sio tu sasa Mmbando amekusanya wachungaji, wewe unakusanya kila mtu. Unakuwa na maarifa ya kufundisha akili. Unakuwa na maarifa ya kufundisha biashara. Kuna mtu mmoja namjua na namkubali sana, mtumishi wa Mungu. Juzi amechukua fomu anataka kugombea na nafikiri atakuwa mbunge kule Mtwara. Anaitwa Nanauka. Mnamjua Joel Nanauka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ukimpa sikio lako kama wewe ni mpumbavu, lazima uerevuke.
Yaani maneno yake ni kama upanga, ni kama msumeno, ni kama tupa. Ana maneno ya kawaida tu ambayo yana basic, yana msingi wa kibiblia, they are foundational, ni kibiblia, lakini yeye anaongea na public, ni msemaji wa watu wote. Lakini Mungu amempa yule mtu, ni kijana mdogo. Sio ukimwonea Mmbando wivu, wakati wewe ndani yako Mungu anaweza akadumbukiza tu maarifa ya wafanyabiashara, Arusha yote ikaja kwako. Sio lazima utabiri kama fulani. Mimi siwezi kutabiri kama nabii Letne, siwezi kabisa. Yeye akisimama hapa anakuambia maneno ongea hata ana, na utashangaa wingu linabadilika, maana yeye amepakwa mafuta kinabii. Lakini mimi nimepakwa mafuta kitume. Naleta fundisho ambalo litajenga msingi ndani yako ili unabii ule ukija uweze kupata mahali pa kutunga mimba. Sema amina yenye afya. Sasa kwenye kongamano hili ule unabii nimepata mahali hapa, usiondoke. Hakikisha unameza kila kitu Mungu ameleta. Nasema hakikisha unameza kila kitu Mungu ameandaa. Anataka kufanya wiring. Anataka kuleta moyo wako, alete. Na ngoja nikwambie, anayeweza kukusaidia moyo ni Mungu. Kuna watu mko hapa mnataka connection. Nakwambia hauhitaji connection kufanikiwa. Mungu akitaka kukufanikisha hahitaji connection. Kuna watu tunatafuta. Mimi nakumbuka kipindi kile naitwa, nilikuwa natulia kwenye internet. Yaani ulikuwa ukilipa 5,000 unapewa dakika 20 au dakika 15 kwenye kompyuta. Alafu kabla mfadhili unayemtafuta hajajibu thank you, network inaisha. Inakuonyesha time out. Na mtu ulikuwa unamwandikia, nilidili na watu ambao nafikiri wataleta, watanisupport. Kuna mama mmoja Mfinland nilikutana naye Mombasa, nikamwombea mwanae alikuwa anakula madawa ya kulevya. Nimemkuta tu mama anatembea, nikamsimamisha. Nikamwambia mama, habari ya salama. Alikuwa na mwanamke mwingine wa Kikenya, nikamwambia una matatizo? Akanambia ndio. Nikamwambia unatoka wapi? Akasema mimi natoka Finland, mume wangu ni mchungaji. Nikamwambia sawa, una shida gani? Naiona kwako. Akasema watoto wangu wamechanganyikiwa. Nikamwambia tuombe. Nikamshika mkono, ile kumshika mkono tu nikaanza kumwombea mwanae na matatizo ya madawa ya kulevya. Hajaniambia. Nikamtenga na marafiki na nini, yule mama akapiga chini, mzungu. Mmbando nilisikia kama vile nimeenda mbinguni na kurudi kidogo. Mzungu chini. Wacha kabisa. Mimi hakuna kitu kinanifurahishaga kama nikaomba pepo akalipuka mahali. Sio, unajua acha ile ya kusukuma. Umeelewa vizuri? Wana wa Mungu Yesu oye. Nikapiga pawa, nikatoa unabii. Ndani ya miezi mitatu yule kijana alipona, akaenda polisi, akajiwakilisha polisi, akaelezea mimi nilikuwa nakula madawa kulevya nimeacha. Polisi wakamfanyia uchunguzi wa miezi mingine mitatu, wakampa kazi, wakamwajiri. Wakamwajiri, ilikuwa ni Disemba. Wakamwajiri, walipomwajiri akasema nataka nikamuone huyo mhubiri aliyeniombea nikapona. Alikuwa anaitwa Miko huyo kijana. Akatoka Finland akaja Mombasa. Nikiwa hapa nikatumiwa hela. Nikaenda Mombasa kwenda kumuona kijana. Nikamaliza, tukaingia mkataba na yule mama na watoto wake na kila kitu. Alikuwa anaitwa Oti Valima. Tukaweka address kila kitu, nikapigwa 10,000 ya Kenya, ilikuwa ni hela ya kutisha. Nikarudi hapa nanena kwa lugha, shamba la katani, katani, karibu, katani, katani. Nikajua nimepata nani? Mfadhili. Alinitesa kwenye internet. Moyo na imani na unachojua. Sema amina. Unamjua Mungu kiwango gani? Mungu ni zaidi ya mchumba. Hataki utukufu wake hata tone uende kwa mwingine. Ukiona mtu ana hela anakula hela za wazungu, ameuweza moyo wake. Huo utukufu anampaga Mungu, sio wale wazungu.
Naomba kurudia. Naomba kurudia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe ni lazima ufike mahali pa kuweza kutenganisha baraka za Mungu zitokazo kwa watu na Mungu mwenyewe. Kwani tutaongea sana wazungu. Baba yangu mzee Kimbalawe kule Singida hakuna wazungu. Lakini unaweza ukamheshimu mshirika anayetoa fungu la 10 kwa sana anatoa sadaka kubwa na hata dhambi yake usiione. Nyie ni wachungaji wangapi mmeona wanafanya ubaguzi wa kuwapendelea matajiri kanisani na kuwanyanyasa maskini? Kwa nini? Ni kwa sababu hawajaweza kubalance moyo. Hawajaweza kubalance moyo kwamba heshima hii pamoja na mshirika huyu anatoa sadaka, lakini anayeamuru sadaka hii ije ni Yesu. Haleluya. Kwa heshima anapewa Yesu, sio yeye. Hebu sema moyo, imani na ufahamu. Vikifanya kazi pamoja. Niliporudi hapa, napomalizia mimi ushuhuda wangu huu, nilianza kuhangaika kwenye Facebook. Kulikuwa hamna Facebook miaka ile, kwenye internet. Yule mama aligoma kabisa kujibu meseji zangu. Kila nikimwandikia zikiwa nyingi sana, anasema I'm busy. Nikaanza kulaani. Yaani maskini akipata, si unajua sentence sasa. Amepata sasa, mtoto wake amepona eh. Ajui vile nilimtoa kwenye zile pombe naweza nikamrudisha. Mzee umeishiwa. Halo, umeishiwa tayari ukiona na haya mawazo. Tuseme ukweli, watu wangapi tumewahi kuwaza hivyo? Unamwaza mtu uliyemsaidia na anachokifanya, unafikiri huyu jamaa au niombe kinyume chake nini? Nimrudishe nini? We Yesu alipokutoa kwenye haya aliyokutoa, akikurudisha utafanyaje? Wangapi mnakubali kwa kweli sijafanya vizuri kama Bwana wangu alivyoniita? Wangapi mnakubaliana kuna mambo hujafikia kiwango? Sina sawa eh? Sasa Yesu akikurudisha. Lakini Mungu akanisaidia. Akaubadilisha moyo wangu kutoka kwenye vitu na watu. Akaupeleka moyo wangu kwenda kwenye huduma na yeye. Sema amina, amina yenye afya. Mungu anataka autoe moyo wako kutoka kwenye vitu na watu. Ukiona unapita mahali kwenye uchumi wako pagumu na bado unaendelea na huo ugumu, kuna vitu hujaelewa kuhusu huyu Mungu. Usilaumu. Siku ukielewa utatubu. Siku ukielewa kwamba kinachotembea na mimi ni kutokujua kwangu, utamwambia Mungu nisamehe, sikujua. Ni maombi yangu kwa jina la Bwana kwenye kongamano hili. Ni maombi yangu kwa jina la Bwana kwenye kongamano hili, kila mmoja anolewe. Sema amina. Aende kwenye viwango vya juu vya ufahamu katika Kristo. Amjue Kristo aliyemuita, amjue Baba na uweza. Haleluya. Mungu anaweza akakutoa mahali ulipo bila msaada wa mwanadamu. Waga tunasema hivyo, lakini sio practically. Nifundishe kidogo hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nifundishe kidogo hapo. Waga tunasema Mungu anaweza kunitoa hapa. Kwa kweli tunasemaga na tuna imani. Unajua mimi simtegemei mwanadamu. Unajua mimi simtegemei, lakini moyo wako unawategemea wanadamu. Moyo wako unawaangalia watu. Hata connection ya watu ulionao, watu nao waheshimu sana ni wale wenye hela. Kuna mtu ambaye hana hela lakini anamjua mwenye hela. Nataka kusikia amina. Kuna mtu, sikia, niliendaje juzi, nikupe ushuhuda huu. Nimeenda Ulaya nchi 8. Nimeenda Istanbul, nimeenda Uturuki, Istanbul, nimeenda Vienna, nimeenda Austria, nimeenda Czech, nimeenda hizo nchi. Sweden nimeenda. Haleluya. Hebu niulize, nani alilipa gharama? Unajua nani alilipa gharama? Unataka kujua? Unataka kujua?
Siku huyu mzungu nilipoachana naye, hata kumwandikia simwandikii. Yeye siku hizi ndiye ananiandikia huyu Out Valima. Akiona birthday zangu ana like. Bishop, huku ndani kwa kweli niseme tu, si unajua nikiwa muungwana, si niwe muungwana. Wakenya wanasemaga kuwa muungwana. Maana yake kuwa muungwana maana yake kuwa nini? Mkweli. To be honest, ni yule mama mpaka sasa bado moyo unachukia, unamchukia. Maana hata asingekuwa ananipa kakubwa, hata kadola 100 tu jamani. Yaani nafiwa namwandikia, you know I'm in the problem. Unajua sasa wapendwa waombagi straight, wanaomba indirect. Wanaomba hawanyoki, wanaenda hivi, alafu wanaenda hivi ili wewe uone kwamba amepita hapa, makalio yako nje, hana nguo. Kwa hiyo napiga piga kona, ajibu hiyo message. Alafu akiona message yangu afungui. Baada ya miezi mitatu kama nikufiwa nilishafiwa na kuzika nikamaliza na 40 ikaisha, ndio anajibu, oh wow, very sorry. Very sorry for losing your beloved. May the Lord encourage you and bless you. Ya nini? Nachukua maneno ya Mtume Paulo, nilikuwa katika taabu kuniona. Halo. Yaani nimekasirika kabisa. Kwa hiyo hata mpaka leo nikimkumbuka bado moyo wangu na nini? Una maumivu. Lakini siku nilijua, nikachukua moyo wangu hivi, nikatoa kwa wazungu, nikakunguta, nikatupa mzungu kule pu. Nikaweka Yesu hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mzungu mmoja akatoka huko Ulaya, mpagani. Hebu sema mpagani. Akasema, nasikia huko Ulaya watu wanaenda, huko Afrika watu wanaendaga sana kanisani. Akaenda Ngorongoro, akaenda Serengeti kuangalia nyumbu, akaenda Tarangire, akaenda huko, akamaliza kuangalia nyumbu, akataka kuja kuangalia nyumbu za mjini zinazoendaga kanisani. Halo. Akamuuliza driver tour, hizi nyumbu nataka kuangalia how Africa do church. Wanafanyaje kazi, wanafanyaje kanisani? Yeye zamani baba yake alimpeleka Katoliki, kwa hiyo lakini ni mpagani. Nikapigiwa simu na driver tour mmoja, Bishop, wewe kuna mzungu mmoja anataka kuwaona makanisa, afanye utalii wa kanisa. Nikasikia anaona sisi ni manyumbu. Halo. Nikapanga mission, nikapanga huduma. Nikamwambia Jumapili hiyo mimi nitaenda Masaini, nitaenda Simanjiro, nitaenda huko. Kafunga safari hapa huyo mpaka kwa Kefa, tukaenda kule nikahubiri, nikamkaribisha. Alikuwa na mwenzake wakakaa pale. Wanaona nikahubiri, nikapiga pawa, ombea watu nini, tukamaliza. Sijamlipisha hela, sijamwambia weka gari yangu mafuta. Alishangaa sana. Mwafrika wa wapi anakupeleka mahali bila kukudai nini? Hela. Nikamlisha chakula cha nini? Cha mchana. Tukaenda hiyo huduma mpaka tukamaliza. Baadaye nikamrudisha wapi? Mjini Arusha. Nikampeleka mpaka aliposhukia. Nikamaliza, nikamwambia kwa heri. Akanipa namba ya simu, nikasema okay. Akawa ananiandikia message, nimeshachukia wazungu. Sijibu. Anaandika message najibu baada ya siku 3. Baadaye nikaanza kumhubiri Injili. Mzungu aliyekuwa anataka kuangalia nyumbu akaokoka. Nikamwelekeza huko huko Ulaya, akatafuta kanisa la lokole, akaenda akabatizwa. Nikamuongoza sala tu, nikaendelea kumuongoza maombi na kumshauri mpaka mwaka ukaisha. Akaniambia sorry, ananiita baba, ananiita Ngorongoro wangu. Njoo Ngorongoro, naomba nije Afrika. Nikamwambia njoo. Asema niandikie barua ya mwaliko. Nikamwandikia barua ya mwaliko. Akaja hapa na yeye sikumweka. Nikamzungusha mission ile ile, nikampeleka mpaka Mombasa. Akaona vile tunaenda kwenye makongamano tukarudi. Akarudi zake Ulaya. Akaenda kuambia wazungu wenzake kuna mtu huko Afrika. Kumbuka kuna mtu anaitwa Oti Valima aliyenirusha. Si unajua eh? Nyie kama huko hapa ni mshirika, usirushe wachungaji. Usirushe fungu la 10 la kanisa la mtu. Yesu oye. Naangalia kule nyuma, Yesu oye kule. Kama Mungu amekufanikisha kwenye kanisa la mchungaji fulani, toa hapo hilo fungu la 10 kabla hujahama. Ni Pastor Kefa tu amekuwa muungwana. Yaani Hakuna kitu kinaumaga wachungaji kama eti unahama kanisa alafu ndo unanunua Mercedes Benz. Bishop anasema ulipata wapi hela akiwa kwangu? Yaani kilichokuhamisha. Ya unakuta mshirika anakaa hapa akilipwa mafao yake milioni 150. Ndio unamsikia yuko Ngurumo, sijui yuko Shalom, sijui yuko kwa Mmbando, sijui ameenda kwa Bishop Mwangaza, ndio amehama. Alafu unapishana naye, saa hiyo tayari ana gari, ana Lexus. Unajua kabisa alilipwa yale mafao. Amenirusha fungu langu la 10. Kuna watu mna kesi hapa. Inauma. Unajua mimi nimeamua kuwa muungwana. Yesu asifiwe. Yule mzungu alinirusha bwana. Lakini kwa kuwa Yesu anaangalia moyo. Alikuwa na dili, Yesu alikuwa na dili na moyo wangu. Kuna watu ukiwapa moyo ukautoa kwa Yesu na kuambia hata wakileta takataka utakula. Hata akileta takataka utakula. Wazungu wengi tunaowatafuta wafadhili huduma zetu, wengi wamejaa takataka na hutaweza kuwakemea. Walituletea injili imetosha. Hela iko Afrika, utajiri uko Afrika, mali ziko Afrika, sadaka ziko kwa watu wetu, huduma itakuwa hapa hapa, utaongezeka hapa hapa. Ukienda Marekani umeenda tu, lakini Mungu wako yuko hapa hapa, pesa iko hapa hapa, utajiri uko hapa hapa, mafanikio yako hapa hapa, ukubwa uko hapa hapa, kupenya kuko hapa hapa. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Moyo wako ukigeuka ukawaona watu hapa ndio matajiri yako, matajiri zako, utaachana wazungu. Utawaona wazungu ni sawasawa na Waafrika, na Wahindi ni sawasawa na Waafrika, na Waarabu ni sawasawa na wazungu. Hautakuwa na double standard. Kwa nini? Kwa sababu utajiri wako hautegemei wanadamu. Utajiri wako unamtegemea Yahweh aliyekuita. Moyo wako ukae kwake. Utashangaa Mungu anaanza, sikia, kabla moyo wako haujaona hayo, Mungu hakupi hela. Mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, na anawekwa chini ya Lusiferi. Huyu mwandishi aliandika akasema, kama mimi ningekuwa shetani alafu wewe unatafuta Noa. Mimi nimeona kwenye TV sana mtu anakuja sema, baba nabii sijui nini na nini, bishop, nilikuwa sina hela, uliniombea juzi nikanunua gari. Nasema atukuzwe Yesu. Mimi naamini katika miujiza. Tena mimi naamini katika miujiza migumu. Mimi naamini hata Mungu anaweza kaeka hela kwenye sanduku. Mimi nimeweka, kuna muujiza mmoja ulisemwa juzi juzi na watu wakapiga kelele sana. Kuna mhubiri mmoja maarufu alisema mume wake alipuliza mtungi wa gesi. Mliusikia huo muujiza? Watu wote wakafanya nini? Lakini ngoja niwaulizeni, hivi wangapi mnajua waliokuza ule uzushi ni walokole? Unajua sisi tuwe waungwana. Wangapi mnajua waliozusha na kumsema sana yule mtumishi ni walokole? Lakini sasa nikuulize, kuombea mtungi wa gesi upike ni kitu kikubwa? Mimi nimeombea pikipiki ikaenda kilomita za kutosha, pikipiki. Yaani nimeenda porini Umasaini, pikipiki imeisha mafuta. Nikacheki tenki nikainamisha, hakuna kitu. Sheli miaka ile, sheli ni kilomita, yani Mererani nzima kulikuwa hamna sheli. Sasa sheli itakaa unatoka Arusha mpaka, nikaiangalia pikipiki nikajua nimekula, nitakaa wapi? Nikafungua tenki, nikapuliza, nikafunga. Nilitembea na ile pikipiki mpaka nikaingia mjini, kuna mafuta, ninaendelea kupiga raundi. Nikaenda kwenye jambo jingine nikamaliza, napiga raundi. Nikaenda napiga, nimefanya, yani nimetoka huko Masaini nikaja mjini, nikafanya shughuli za mjini nyingi mpaka nakaribia kumaliza. Wakati nakaribia kumaliza ndio nikakumbuka, hey, pikipiki haina nini? Mafuta. Na niliposhtuka tu pikipiki haina mafuta, nikanyooka sheli. Nilipokaribia mahali wanauza mafuta, maana kulikuwa hamna sheli. Nilipokaribia kwenye kile kinani nikafanya futu. Mimi miujiza ya hela, kuomba Mungu nikaenda nikakuta kwenye note, kwenye koti la suti kuna hela, ni vitu vya kawaida.
Naamini miracle money, naamini. Kama wewe uamini shauri yako. Fedha na dhahabu ni za Baba wa mbinguni. Anaweza akakupa wakati wowote. Haleluya. Unasema atakuwa ameiba, amemuibia nani na zake? Kwani wewe sasa hivi nabii una milioni yako, Mungu akataka ampe pasta pale, ukaidondosha. Yeye akaiokota. Mungu amekuibia? Kwani ni yako? Na nimepata wapi hapa? Chuma unoa chuma. Mtumishi wa Mungu aliyenilea kiroho, kuna wakati alikuwa ananunua mashine ya sawmill. Akatafuta milioni 5 akakosa. Akawa na milioni 2,500,000. Roho Mtakatifu akamwambia weka hiyo hela kwenye draw, alafu siku ya 7 uende, Mungu atakuwa ameshakupa hela. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akasema naye kwa lugha rahisi tu. Akaweka hela kwenye draw. Ile siku ya 7 ambayo ndiye amemwambia yule mtu anayemuuzia mashine atanunua, akaenda, akawa anatafuta akakosa. Ile siku ya 7 akampigia yule mtu simu akamwambia, bwana, ile biashara imefanya nini? Imeshindikana, maana nimetafuta hela nimefanya nini? Nimekosa. Wakati amemwambia yule mtu nimekosa hela, Roho Mtakatifu akamwambia umeenda kwenye ile draw? Akaenda kwenye draw yake, anasema alipofungua akakuta milioni 5 cash. Nilikuwa namwamini sana huyo mtumishi. Mtumishi wa Mungu Ombeni yuko hapa, anamfahamu mtumishi wa Mungu Godson Mari. Nilikuwa namwamini, hawezi sema uongo. Ile imani iliniingia. Yaani mimi kuamini kwamba mawe yanaweza kuwa hela au yakawa Tanzanite, naamini 100%. Naamini. Naamini naweza kuchukua hiki kitambaa nikakiweka mahali nikakiombea mpaka kikawa dhahabu. Naamini. Lakini Mungu hatafanya kama moyo wako uko kwenye vitu. Yaani hata ukipewa dhahabu kama moyo wako kwenye vitu, ukienda asubuhi unakuta imekuwa mawe. Na jana ilikuwa dhahabu. Ukipewa hela kama moyo wako uko kwenye hela, ukienda kesho yake utakuta zimekuwa karatasi. Mungu anataka kufanya wiring ya moyo, imani na vitu tulivyo navyo. Kwenye kongamano hili tuna watumishi wa Mungu wamepigana mapepo ya hapa Tanzania na ya Uganda na ya Kenya na ya Botswana. Unajua mapepo ya Kiafrika yanafanana yote. Halo? Yaani yale mashetani ya kule Migori kule Kenya ndio hayo hayo yako huku Moshi. Yaani kule tu yamebadilisha jina. Yakienda Mbeya yanabadilisha jina, lakini ni yale yale na mbinu ni ile ile. Sasa tunapokuwa hapa kuna vitu Mungu ataweka ndani yako. Mungu atawatumia watumishi wake. Nachotaka kusema, nimesema sana habari ya wazungu, na mimi naenda sana kwa wazungu. Na hata sasa ndio ukurasa wa kwenda Ulaya, Marekani, Canada umefunguka. Lakini naenda wakati namjua Mungu. Halo? Namjua Mungu, sio mzungu. Na sasa ndio Mungu ataenda kunipa hela ya wazungu. Maana nimemjua yeye aliyewatengeneza wazungu. Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Naomba usimame pale ulipo.